بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo tukiwa katika tarehe 25 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu wa 1441 min alhijra, sawia na tarehe 18 ya mwezi wa Mei mwaka 2020 miladia. Tunaendelea na risala hii Mufida Ahkamu Zakati al-Fitri fi Sunnati al-Mutahhara wa shay'un min fawaidiha al-mu'attira, ambapo jana tulielezea kiasi kinachofaa au kinachowajibika kutolewa zakatul fitri. Tukaelezea kwamba ni saa pishi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo pishi ni sawa na vibaba vinne, takriban kilo 2.25 au kilo 2 na gramu 40, kama alivyosema hivyo Sheikh Muhammad Saleh Al-Uthaymeen rahimahullah, kilo 2 na gramu 40, takriban ni kilo 2.25 mpaka kilo 2.5 za chakula. Na tukaelezea kwamba vyakula hivi vilivyotajwa katika hadithi, ngano, tende, zabibu na vyakula vingine hivi, si kwamba ni hivi peke yake, bali ni kila kinachofanywa chakula, kila chakula yajuzu kukitolea kutoa zakatul fitri. Pia tukaelezea katika darsa ya jana kwamba yajuzu kuzidisha, inajuzu kuzidisha kama alivyoulizwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwa mtu ambaye anataka kuzidisha zaidi ya kilo 2.5 kwa mtu mmoja, akasema kwamba inajuzu wala sio makuruhu, yani badala ya kilo 2.5 ukatoa kilo 3 kwa mtu mmoja, kwa nafsi yako na kwa watoto wako na kwa mke wako, kila mmoja ukamtolea kilo 3 3. Hilo jambo linajuzu wala halina umakuruhu wowote. Haya ni baadhi tuliyoelezea katika darsa ya jana. Leo tunamalizia biidhnillah risala hii kwa haya yafuatayo. Jamuha, kuikusanya hiyo zakatul fitri. Wa minas sunna an yakuna laha man tajma'u au man tujma'u indahu. Wa minas sunna an yakuna laha man tujma'u indahu, ni katika sunna wapatikane watu ambao hukusanywa zile zakatul fitri kwao. Wa minas sunna an yakuna laha man tujma'u indahu, na ni katika sunna apatikane mtu ambaye hukusanywa zakatul fitri kwake. Faqad wakkala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam Aba Huraira bidhalik, Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwakilisha Abu Huraira kusimamia jambo hilo. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwakilisha Abu Huraira kusimamia jambo hilo, zikawa zinakusanywa kwake zakatul fitri, yani vyakula vile vinakusanywa kwake, yeye ndiye anayesimamia kuvigawanya baada ya kuvikusanya. Qala radhiyallahu anhu, akhbarani Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an ahfadha zakata Ramadhan, alinielezea Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ni hifadhi zaka za Ramadhan ambazo ndio hiyo zakatul fitri. Kwa inajuzu kupewa mtu mmoja na kusimamia mtu mmoja kwa kukusanya hizo zakatul fitr. Na pia inajuzu mashirika, kama nilivyoona fatwa za maulama, yajuzu mashirika fulani fulani kukusanya zakatul fitri, halafu wao wanazigawanya zile zakatul fitri vyakula vile baada ya kabla siku mbili ya Idi wanagawanya. Ili jambo pia linajuzu, na tayari mashirika hayo yamejitokeza sasa hivi. Baadhi ya mashirika yanajitokeza. Kwa hiyo inafaa, muhimu wawe waaminifu.
Muhimu wawe waaminifu mashirika hayo, wakusanye zakatu alfitr, vyakula vile, halafu wavigawanye kama inavyotakiwa, wasifanye khiana, wasifanye utapeli. Wakana Ibn Umar radhiyallahu anhuma yu'tiha lilladhina yuqbilunaha wa humul ummalu alladhina yansibuhumul imamu lijamiha. Alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma anawapa wale ambao yakbalunaha, wanaikubali zaka hiyo, wa humul ummalu alladhina yansibuhumul imamu lijamiha, na hao ni wale ummal, wafanyikazi ambao imamu anawaweka kwa ajili ya kukusanya zaka hizo. Wadhalika qabla alfitri biyaumin au yaumain, na hilo ni kabla ya kufungua mwezi mtukufu wa Ramadhan, kabla ya kumalizika kwa siku moja au mbili, ndipo zinagawanywa hizo zakatul fitri au hivyo vyakula vinagawanywa kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au mbili. Akhraj Ibn Khuzaima min tariqi Abd al-Warith an Ayyuba qultu mata kana Ibn Umar yu'ti as-sa'a, nilisema lini alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akitoa hiyo pishi ya zakatul fitri? Qala idha qa'ada al-amilu, akishakaa yule mfanyikazi. Qultu mata kana al-amil, lini alikuwa huyo amil mfanyikazi akikaa? Qala qabla al-fitri biyawmin au yawmain, kabla ya kufungua mwezi Ramadhani kwa siku moja au mbili, ndipo Ibn Umar alikuwa akitoa hizo zakatul fitri. Qala Asadu Sunna wa Fakhru al-Umma al-Allama al-Albani a'la Allahu fi darajatihi mualliqan qala wa hadha yubayinu anna qawlahu fi riwayati al-Bukhari lilladhina yajma'unaha laysa al-muradu bihi al-fuqara bal al-jubah alladhina yansibuhum al-imamu lijam'i sadaqati al-fitri. Asadu Sunna al-Allama al-Albani rahimahullahu ta'ala akibainisha na kuweka wazi na kuifanyia taalik hadithi hiyo ya Ibn Umar iliyopita, asema hii inaweka wazi kwamba maneno ya Mtume SAW sallam fi riwayati al-Bukhari au maneno ya Ibn Umar, maneno ya Ibn Umar fi riwayati al-Bukhari lilladhina yajma'unaha, kwa wale wanaoikusanya. Laysa almuradu bihi alfuqara, si muradi wake mafukara, bali aljubah alladhina yansibuhum alimamu, bali ni wale wafanyikazi ambao wataigawanya zaka ile, ambao imamu anawaweka lijamii sadaqati alfitri, kwa ajili ya kukusanya hizo zakatul fitri. Kwa hiyo hiyo ndio sunna, zikusanywe zakatul fitri na watu maalumu, halafu wale watu ndio wasimamie maswala hayo ya kugawanya vyakula vile kwa wale wastahiki. Kwa hiyo yajuzu kutoa pesa tangu sasa kuwapa mashirika hayo au kumpa mtu huyo, halafu akanunua vyakula akaviweka mpaka kabla ya Idi kwa siku moja au mbili, ndio akaanza kuvigawanya vyakula hivyo kwa hao wastahiki. Waktuha, wakati wake. An Ibni Umar radhiyallahu anhuma qal farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir ala al-'abdi wal-hurri wadh-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin. Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amefardhisha zakatul fitri, pishi ya tende au pishi ya shair, ala al-abdi wal-hurri, kwa mtumwa na muungwana, wadhakari wal-untha, na mwanamume na mwanamke, wasaghiri wal-kabir, na mtoto na mkubwa, minal muslimin, katika Waislamu. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah, na akaamrisha zaka hiyo itolewe kabla ya watu kutoka kwenda kwenye sala ya Idi. Wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila salah, ameamrisha zaka hiyo itolewe kabla ya watu kutoka kwenda katika sala ya Idi.
Kabla hawajakwenda kwenye musalla al-Eid, iwe tayari wote wameshatoa zakatul fitr. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, wal amru fihi lilistihbabi inda al-jumhur, amri hiyo ya Mtume ni ya sunna kwa jumhur al-ulama. Kundi la maulama wasema amri hiyo ya Mtume hiyo, wa amara biha an tuadda qabla khuruji nnasi ila sala, hiyo ni amri ya sunna, siyo ya lazima. وخالف ابن حزم الأندلسي مخالف فقال الأمر للوجوب، أمري هي نية لازمة، فيحرم تأخيرها عن ذلك الوقت، ni haramu kuichelewesha na wakati huo. Ibn Hazm anasema hivyo kwamba ni lazima itolewe wakati ule kabla ya watu hawajakwenda kwenye musalla al-Eid, mahali pa kusalia salatul Eid. Lakini yajuzu kama ilivyo kwa jumhur, yajuzu kuitanguliza kabla ya Eid kwa siku moja au mbili. Sio lazima uitoe ile ile baada ya sala alfajiri siku ile ya Eid, kabla ya sala ya Eid. Ule ni wakati wa wujub, lazima itolewe pale kama mtu hajatoa kabla ya siku moja au mbili. Ikifika salatu alfajri ya siku ile ya Eid, kitambo kile cha baina ya salati alfajri na baina ya Eid, lazima atoe mtu kabla hajakwenda au kabla hajasali salatu al-Eid. وقال الإمام النووي رحمه الله فيه دليل للشافعي والجمهور في أنه لا يجوز تأخير الفطرة عن يوم العيد. Katika hadithi hiyo ni dalili ya Imamu Shafi'i na pia maulama wengi kwamba haijuzu kuichelewesha zakatul fitri na ile siku ya Idi, haijuzu kuichelewesha an yaumil Eid, na siku ya Idi, yani ikapita ile salatul Eid mtu hajatoa, haijuzu hiyo, bali ni haramu. Wa anna al-afdala ikhrajuha qabla al-khuruj ila al-musalla. Imamu Nawawi anamalizia na kusema na kwamba bora zaidi ni kuitoa zakatul fitri kabla ya kutoka kwenda katika musalla al-Eid. Bora zaidi ni kuitoa zakatul fitri kabla ya mtu kutoka kwenda katika musalla al-Eid. Wallahu a'lam. Maneno ya Imamu Nawawi katika sharhi ya Sahihi Muslim. Wajaa fi hashiyati Sindi المجلد الثاني صفحة 395 ما نصه: والحديث يدل على أنه ينبغي المبادرة في أداء صلاة الفطر قبل الصلاة. Hadithi hiyo tuliyosoma huko nyuma inafahamisha kwamba inatakikana kufanya haraka kuitekeleza na kuitoa zakatul fitri kabla ya sala ya Idi. Walhadithu yadullu ala annahu yanbaghi almubadaratu fi adai sadaqati alfitri qabla as-salah. Hadithi hiyo inafahamisha kwamba inatakikana kufanya haraka kuitoa zakatul fitri kabla ya sala ya Idi. Wa alayhi, na kwa kauli hiyo, faman akharaha an waqtiha lam tujzi anhu, anayechelewesha zakatul fitri na wakati wake haitamtosheleza. Faman akharaha an waqtiha lam tujzi anhu, atakayechelewesha zakatul fitri na huo wakati wake ambao ni kabla ya sala Idi, kabla ya sala Idi alfitri, akiitoa baada ya sala Idi hiyo, lam tujzi anhu, zaka hiyo haitamtosheleza. Liannaha hinaidhin sadaqatun kasairi sadaqat allati yatasaddaqu biha alinsanu walaysat bizakati alfitri. Akiichelewesha hapo itakuwa ni sadaka kama sadaka nyingine ambazo mtu anatoa sadaka, na si zakatul fitri tena. Akiichelewesha mpaka baada ya sala Idi, hiyo inakuwa ni sadaka tu kama sadaka nyingine, haitwi ni zakatul fitri. Na taban kama ameichelewesha biduni udhrin, huo ni kwamba ana madhambi, itakuwa ana madhambi. Kwa hiyo wakati ni mrefu wa kutoa zakatul fitri kabla ya Idi kwa siku mbili, kabla ya Idi kwa siku moja, mpaka kufikia kabla ya sala ya Idi ni wakati mrefu. Kwa mtu anapofanya uzembe akachelewesha mpaka baada ya sala ya Idi, ile inakuwa haitwi tena zakatul fitri, ni sadaka kama sadaka nyingine.
Hadha yafahamuni haya. Waqad ruwiyat aqwalun kathira fi waqti ikhraji zakati alfitri, zimepokewa kauli nyingi katika wakati wa kuitoa hiyo zakatul fitri. Hatta inna ba'dahum yara jawaza ikhrajiha fi al-yawm al-awwal min Ramadhan, mpaka baadhi ya maulama wanaonelea kwamba inajuzu kuitoa zakatul fitri siku ya kwanza ya mwezi wa Ramadhani. Bal inna ba'dahum yara jawazaha li'amaini, bali baadhi ya maulama wanaonelea kwamba inajuzu kuitoa zakatul fitri kwa miaka miwili. Lakini pamoja na hayo, wa aqrabuhum lisawabi man yaqulu bijawazi ikhrajiha qabla yaumi lfitri biyaumin au yaumain. Kauli iliyo karibu zaidi na sawa ni kauli ya anaosema kwamba inajuzu kuitoa zakatul fitri kabla ya siku ya Eid al-Fitri kwa siku moja au mbili. Kabla ya siku ya Eid al-Fitr biyaumin au yaumain, kwa siku moja au mbili. Kauli hii ndiyo aqrabu ila sawab. Wa hujjatuhum fi dhalik, na hoja ya maulama hao katika hilo, ma jaa fi sahihi al-Bukhari wa kanu yu'tuna ay zakata al-fitri qabla yaumi al-fitri biyaumin au yaumain, walikuwa as-salaf wakitoa zakatul fitr kabla ya siku ya Eid al-Fitri kwa siku moja au mbili. Hiyo ni katika Bukhari. Kwa hiyo hiyo ndio hoja ya hawa maulama wanaosema kwamba yajuzu kuitoa zakatul fitri kabla ya siku ya Eid kwa siku moja au mbili. Wabinadhari fi al-adillati mujtami'atan yumkinu al-qawlu inna zakata al-fitri laha waqtun muhaddadun. Na kwa kuangalia dalili hizi za mkusanyiko inawezekana kusema kwamba zakatul fitri ina wakati maalumu. Zakatul fitri ina wakati maalumu, yabda'u min tulu'i al-fajri yawma Eid al-fitri, huanza ikitokeza alfajiri siku ile ya Eid al-Fitr, wayantahi bintihai salatihi, na unamalizika wakati wake kwa kumalizika sala hiyo ya Eid al-Fitri. Wayantahi bintihai salatihi, humalizika wakati wake kwa kumalizika sala hiyo ya Eid al-Fitri. Wa huwa ma sarraha bihi hadithu Ibn Abbas, na hilo ndilo ilivyoweka wazi hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula, mwenye kuitoa zakatul fitri kabla ya sala Idi, hiyo ndiyo zaka yenye kukubaliwa. Waman addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min as-sadaqat, na mwenye kuitoa zakatul fitri baada ya sala ya Idi, hiyo ni sadaka katika sadaka kama sadaka nyingine. Kwa hiyo wakati wa kutoa zakatul fitri ni muhaddad. Wa amma hadithu Ibn Umar radiyallahu anhuma alladhi fi al-Bukhari وكانوا يعطون قبل الفطر بيوم أو يومين فليس المراد إعطاءها لمستحقيها من المساكين والفقراء قبل يوم أو يومين. أما حديث ابن عمر ambayo katika Bukhari kwamba salaf walikuwa wakiitoa kabla ya Eid al-Fitri kwa siku moja au mbili, sio muradi kuwapa wenye kustahiki zaka hiyo minal masakin wal fuqarai, katika maskini na mafakiri, kabla yaumin au yaumain, kabla ya siku moja au siku mbili, bali almuradu taslimuha lilladhina yajma'unaha min ummali az-zakah, muradi ni kuwapa wale wanaozikusanya hizo zakatul fitr katika wale wafanyikazi wa zaka hiyo. Ndio muradi wa kanu yu'tuna qabla alfitri biyawmin au yawmain, ni kuzitoa zile zakatul fitri kuwapa wale wanaozikusanya, wanapewa kabla ya siku moja au mbili ya Eid al-Fitri. وقد جاء التصريح بهذا في روايات أخرى عن ابن عمر رضي الله عنهما، imekuja uwazi wa hilo katika mapokezi mengine kutokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo wa maana yu'tun itakuwa maana wakanu yu'tuna, itakuwa Maana yake wanawapa wale wenye kukusanya vile vyakula vya kugawanya, sio kwamba wanawapa hao maskini na mafakiri kabla ya siku moja au mbili. Kwa hiyo imekuja uwazi wa hilo katika riwaya nyingi nyingine kutokana na Ibn Umar radhiyallahu anhuma. Fa fi sahih Ibn Huzaima qala hadathana Imran ibn Musa al-Qazzaz qala hadathana Abdul Warith qala hadathana Ayyub an Nafi' an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala farada Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakata Ramadhan, Mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zaka ya Ramadhan anil hurri, kwa muungwana, wal mamluki, na mtumwa, wadhakari, na mwanamume, wal untha, na mwanamke, sa'an min tamrin, pishi ya tende, au sa'an min sha'ir, au pishi ya sha'ir. Qala fa'adala an-nasu bihi nisfa sa'i burrin, watu wakatoa wakawacha hiyo na kwenda kwenye nusu ya saa ya pishi ya ngano. Qala wa kana Ibn Umara radhiyallahu anhuma idha a'ta a'ta at-tamra illa 'aman wahidan a'waza min at-tamri fa'ata sha'iran. Alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akitoa hutoa tende, isipokuwa mwaka mmoja alikuwa na uhitaji wa tende, fa'ata sha'iran, akatoa sha'ir. Qala qultu mata kana Ibn Umar yu'ti as-sa'a, nikasema wakati gani alikuwa Ibn Umar radhiyallahu anhuma akitoa hiyo pishi? Qala idha qa'ada al-amil, akishakaa huyo mfanyikazi. Qultu mata kana al-amilu yaq'udu, alikuwa huyo mfanyikazi, wale wafanyikazi wanaogawanya walikuwa wakikaa lini? Qala qabla al-fitri biyawmin au yawmain, kabla ya Eid al-Fitri kwa siku moja au mbili. Kwa Ibn Umar ilikuwa akiwapa hao wafanyikazi wanaokusanya hizo zakatul fitri. Wa fil Muwatta hadathani Yahya an Malik an Nafi' anna Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma kana yab'athu bi zakati al-fitri ila alladhina tujma'u 'indahu qabla al-fitri biyawmayn au thalatha. Ibn Umar radiyallahu anhuma ilikuwa akiwapelekea zakatul fitri wale wanaokusanya zinazokusanywa kwao kabla ya Eid al-Fitri kwa siku mbili au tatu. Ilikuwa akizipeleka hizo zakatul fitri, kuzipeleka kwa wale ambao hukusanywa kwao kabla al-fitri, kabla ya Eid al-Fitr, biyaumaini au thalatha, kwa siku mbili au tatu. فهذه الروايات المصرحة بعامل الزكاة التي كانت تجمع الزكاة عنده تمهيدا لإخراجها وإعطائها لمستحقيها من المساكين والفقراء فسرت رواية البخاري التي لم تصرح بالعامل بل قالت للذين يقبلونها. Riwaya hizi zenye kuweka wazi ambazo zinamweka wazi huyo amilu zaka, mfanyikazi wa zaka ambaye zilikuwa zikikusanywa zaka kwake, tamhidan liikhrajiha wa i'taiha limustahiqiha, kwa ajili ya kutayarishwa kutolewa na kupewa wale wenye kustahiki zaka hizo, minal masakini wal fuqara, ambao ni maskini na mafakiri. Riwaya hizi fassarat riwayat al-Bukhari allati lam tusarrih bil amil, riwaya hizi zote zimefasiri mapokezi ya Bukhari ambayo hayakuweka wazi huyo amil, huyo mfanyakazi anayekusanya hizo mali hizo zaka, bal qalat lilladhina yaqbalunaha, bali riwaya hizo za Bukhari zilisema kwa wale ambao wanazipokea na kuzikusanya. Zilisema hizo lilladhina yakbalunaha, kwa wale wanaozipokea. Lakini riwaya hizi zilizokuja katika Sahihi Ibn Khuzaima zimeweka wazi kwamba ni wale wanaozikusanya hizo zakatul fitri, vyakula vile, ndio wanaopewa zaka hizo kabla ya siku moja au mbili, wao wanapewa, halafu ndio wao watazigawanya. Wala ahsibu Baada ma taqaddama min tawdih wa bayani annahu yabqa udhrun liqa'ilin bijawazi ikhraji zakati alfitri fi ghairi alwaqti almahsuri ma baina alfajri min yawmi alfitr wa baina salati al-Eid. Yani maneno ya Imam al-Bukhari fi Irshadi Sari, anasema sidhani sahibu Irshadi Sari, si mukaddima wa Fath al-Bukhari, hii ni Irshadu Sari. Kwa hiyo mtungaji wa kitabu hiki anasema sidhani baada ya haya yaliyotangulia ya kuweka wazi yaliyoweka wazi kwamba hiyo siku mbili au moja zaka hizo zinapewa wale wanaozikusanya. Baada ya uwazi huu anasema sidhani kwamba utabakia udhuru wa mwenye kusema kwamba inajuzu kuitoa zakatul fitri fi ghairi alwaqti almahsur, katika usio kwa ule wakati uliodhibitiwa, ma baina alfajri min yaumi alfitri wa ma baina salati al-Eid, baina ya sala alfajiri ya siku ya Eid alfitri na baina ya sala ya Eid. Anasema sidhani kama kutakuwa mtu ana udhuru wa kusema hivyo, sababu tayari riwaya hizi zimebainisha kumbe Ibn Umar alikuwa akiwapa wale wanaozikusanya zile zakatul fitri hiyo kabla ya siku moja au mbili anawapa wale, lakini wale wanazitoa wakati ule ambao ni muhaddad wa ma baina salati alfajr ila qabla salati al-Eid, baada ya salati alfajr mpaka kabla ya sala Eid tayari wameshagawanya. Baada ya sala Eid tayari kila mtu ashatoa zakatul fitri. Wa huwa alhaqu insha Allah alladhi yanshuduhu kullu muhibbin lilhaqi. Anamalizia sahibu Irshadi Sari asema hiyo ndiyo haki akitaka Allah, haki ambayo anaitoa na kuielezea kila mwenye kupenda haki. Shubhatun wa jawabuha, shubha yani hoja tata na jawabu lake. Yaqulun, wanasema innal waqta ma baina alfajr ila salati al-Eid la yattasi'u litawzi'i zakati alfitri, wakati ulio baina ya salati alfajri mpaka sala ya Idi ni wakati mdogo ambao hauna nafasi kubwa ya kugawanya zakatul fitri. Wanasema hivyo. Yaquluna hadha wa ahaduhum lam yadhuq mut'ata al-amali bihadhihi al-ibadati al-azima, wanasema hivyo na hali mmoja wao bado hajaonja starehe ya kutekeleza ibada hii tukufu, ibada hii ya kugawanya zakatul fitri katika kipindi kile cha wakati ule baina ya salati al-fajr na salati al-Eid. Mtu hajatekeleza ladha ya kufanya ibada hiyo katika wakati ule. Liannahum la yuriduna an yut'ibu ajsadahum fi ibadatin faradhaha Allahu alayhim fi kulli amin marra, sababu hawa hawataki kusumbua miili yao katika ibada ambayo Allah ameifaradhisha kwao kwa mwaka mara moja tu. Sheikh hapa anaelezea kwamba wakati wa kutoa zakatul fitri ni muhaddad, unaanzia alfajiri ikitokeza ya siku ya Idi na kumalizika baada ya sala ya Idi, inakuwa wakati umemalizika. Ina maana wakati ule ni kiasi cha takriban masaa moja au masaa mawili baada ya kumalizika salatul fajr mpaka sala ya Idi, takriban saa moja au masaa mawili, wakati ule umemalizika wa kutoa zakatul fitri. Hii ni kinyume cha ile kauli inayojulikana kwamba zakatul fitri inatolewa kabla ya siku moja au mbili ya siku ya Idi, kabla ya siku ya Idi kwa siku moja au mbili. Lakini hapa Sheikh anaelezea kwamba hapana, wakati wa zakatul fitri ni muhaddad, unaanzia jua alfajiri ya siku ya Idi ikitokeza mpaka kabla kubaila salati al-Eid, wakati wa kutoa zakatul fitri umemalizika. Na akaelezea sababu hiyo ni kwamba hadithi hizi, riwaya hizi za Ibn Khuzaima zimeelezea kwamba Ibn Umar radhiyallahu anhuma hakuwa akiwapa maskini hiyo kabla ya siku moja kwa au mbili, Hakuwa akiitoa zakatul fitri kuwapa masakin na wale wastahiki wa zaka hiyo, isipokuwa ilikuwa akiitoa zakatul fitri kuwapa wale wanaozikusanya hizo zakatul fitri, halafu wale wanazitoa wakati huo wa siku ile ya Idi, baada tului alfajr, baada ya kutokeza alfajiri mpaka kubaila salati al-Eid, wale wanakuwa tayari wamegawanya zaka hizo. Kwa hiyo wakati ule pamoja na kwamba ni mdogo, lakini mtu anatakiwa aisumbue nafsi yake, kwa sababu ni ibada ya mara moja kwa mwaka. Kwa mtu anatakiwa aisumbue nafsi yake, agawanye zaka yake wakati ule, kipindi kile cha masaa mawili au masaa mawili na nusu kabla salati al-Eid, tayari amegawanya zaka yake. Mas'alatu daf'i al-qima, swala la kutoa thamani ya chakula hicho saa, swala la kutoa thamani yake. Badala ya kutoa mchele kilo 2.5 au unga kilo 2.5, mtu anatoa thamani yake. Je, inajuzu? Yakulu Sheikh, wa akhiru ma nakhtimu bihi risalatana hadhihi mas'alatu daf'i alqima. Mwisho ambapo tutaishiliza risala yetu hii ni mas'ala ya kutoa thamani ya chakula. Ilaika akhi almuslim بعض النقول لأئمة فحول أفتوا بعدم جواز إخراجها قيمة. Chukua ndugu yangu Muislam baadhi ya nukuu za maimamu wakubwa, maimamu hodari ambao wametoa fatwa kutojuzu kutoa thamani ya chakula, la fi zamani alghabir wala fi zamani alhadir, si katika zama zilizopita wala zama hizi za sasa. Wamefutu kwamba haijuzu kutoa thamani ya chakula. Kwa hiyo lazima kutolewa chakula. Hadithi hizi zote zimekuja ni chakula, sa'an min tamrin au sa'an min sha'irin, zote zimekuja ni pishi ya chakula. Kwa hiyo baadhi ya watu wao wanasema wanatoa thamani ya chakula hicho, thamani ya mchele, thamani ya unga. Kwa hiyo haijuzu kutoa thamani ya chakula katika zakatu hii, zakatul fitri. Qala Ibn Qudama alayhi sahaibu rahma fi al-Mughni المجلد الثاني صفحة 657: ظاهر المذهب أنه لا يجوز العدول عن هذه الأصناف مع القدرة عليها. ظاهر ya madhehebu ya Imamu Ahmad ni kwamba haifai kuacha sampuli hizi za vyakula pamoja na uwezo wake, uwezo wa kupata vyakula hivyo. Haifai kuacha sampuli hizi za chakula pamoja na kwamba mtu ana uwezo wa kununua, haifai kuacha. Sawaun kana almadulu ilayhi quta baladihi au lam yakun, sawa ni ilikuwa hicho kilichoachwa ni chakula cha mji wake au si chakula cha mji wake. Haijuzu kuacha kutoa chakula ukatoa thamani. Waqala aidan walana anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallama faradha sadaqata al-fitri ajnasan ma'duda, na kwetu pia ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amefaradhisha zakatul fitri jinsi maalumu. Falam yajuzi aludulu anha, haijuzu kuziwacha sampuli hizo, kama lau akhraja alqima, kama lau alitoa thamani, haijuzu. Haijuzu kwa sababu Mtume ametaja jinsi ya vyakula. Wadhalika lianna dhikra alajnasi ba'da dhikrihi alfardha tafsirun lilmafrudh fima udhifa ila almufassiri yataallaqu bitafsir. Sababu kutaja hizo jinsi ya vyakula baada ya kutaja kwake faradhi, hii ni tafsiri ya hicho kilichofaradhishwa. Akisema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat alfitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kutaja hizo jinsi ya vyakula baada ya kutaja kwake fardhi, hii ni tafsiri ya hicho kilichofaradhishwa, fima udhifa ila almufassir, katika kilichotegemezewa huyo mwenye kufasir, yataallaqu bitafsir, kinahusiana na tafsiri. Fatakunu hadhihi alajnasu mafrudha, zitakuwa jinsi hizi za vyakula ni za lazima, zimefaradhishwa. Fayataayanu alikhraju minha Italazimika kutoa vyakula hivyo. Mtu asitoe thamani ya vyakula, atoe vyakula vyenyewe. Na vyakula walillahi alhamdu vipo tele, vyakula vipo tele, michele ipo, unga upo. Waliannahu idha akhraja ghairaha adala anil mansusi alayhi, na kwa sababu yeye akitoa kisichokuwa kitu kingine ambacho si vyakula, itakuwa ameacha vyakula vilivyotajwa. Falam yajuz, haifai hivyo, ka ikhraji alqima, kama kutoa thamani. Anaelezea hapa kwamba vyakula hivi vilivyotajwa vitolewe hivi hivi, isitolewe thamani. Hasa kwa vile huku kwetu hatuna tende, hatuli chakula cha tende, wala hakuna chakula cha zabibu. Huku ndo sasa inajuzu kutoa vyakula hivi vya hapa ambavyo vinaliwa katika hizi nchi zetu, mchele, unga sima, unga ngano. Sio kutoa thamani, sio kutoa thamani ya mchele au thamani ya unga, hiyo itakuwa haitoshelezi zakatul fitri. Qala Abu Dauda qila li Ahmada wa ana asma. Alimamu Abu Daud Sijistani asema aliulizwa Imamu Ahmad na hali mimi nasikia, uti darahima, je nitoe dirham pesa, yani fi sadaqati alfitri, yani katika zakatul fitri. Qala alimamu Ahmad akasema akhafu alla yujziahu khilafa sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naogopea kutomtosheleza huyo kinyume cha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhafu alla yujziahu khilafu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naogopea kutomtosheleza kinyume cha sunna ya mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Hii itakuwa ni kinyume cha sunna, na kinyume cha sunna hakiwezi kuwa ni sunna. Kinyume cha sunna ni kwamba umemkhalifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Akhafu alla yujziahu khilafu sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, naogopea kutomtosheleza huyo kinyume cha sunna ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqila lahu, pia aliambiwa alimamu Ahmad, qaumun yaqulun Umar ibn Abdul Aziz kana ya'khudhu bilqima. Aliulizwa tena alimamu Ahmad ibn Hanbal, imamu sunnati al-mubajjal, aliulizwa akaambiwa kuna watu wanasema Umar ibn Abdul Aziz alikuwa akichukua thamani ya vyakula. Umar ibn Abdul Aziz, mmoja katika mahalifa wa Uislamu, kana ya'khudhu bilqima, alikuwa akichukua thamani ya vyakula. Qala yadauna qawla rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa yaquluna qala fulan, wanawacha maneno ya mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam na wanasema amesema fulani. Vipi mtume anasema sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir, halafu nyinyi mnamtaja fulani yeye alichukua thamani? Hapana, lazima tutangulize maneno ya mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko maneno ya yoyote katika viumbe. Na hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema katika mwanzo wa suratul Hujurat, ya ayyuhalladhina amanu la tuqaddimu baina yaday Allahi wa rasulihi wattaqullah inna Allaha samii'un alim. Enyi mlioamini, msitangulize mbele ya maneno ya Allah na mtume wake mkatanguliza maneno mengine yoyote ya mtu yoyote. Wattaqullah, na mcheni Allah, Allah ni mwenye kusikia na ni mjuzi. Kwa hiyo lazima tutangulize maneno ya Mtume SAW sallam aliyoyasema kwamba ni lazima kutoa chakula, watu wawache kufuata watu wengine wanasema kwamba yajuzu kutoa thamani. Halafu kuna baadhi ya watu wengine wanatoa hoja eti kama mtu anavyo vyakula ana kilo 10, sasa si nimsaidie badala ya kumpa tena kilo 2.5 nimpe thamani ili akanunue nyama. Sio yako hayo. Hukuambiwa hivyo umpe pesa, umpe chakula vile vile awe na kilo 100 za zakatul fitri. We huna haki ya kutoa pesa. Kwa hiyo watu wasitie akili zao kwamba asi nitampa akanunue makaa zile pesa. Hakuna cha makaa wala hakuna cha kuni. Mwachie apate mchele huo huo, mpe huo huo mchele. Usitie akili yako ukajitia kwamba una huruma sana. Kwa lazima watu wafuate maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasitie akili zao wakatoa pesa badala ya chakula. Qala Ibn Umar faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Waqala Allahu ta'ala atiu llaha wa atiu rasul, mtiini Allah na mumtii mtume. Walihadha qala Ibn Hazm al-Andalusi la tujziu qimatun asla, thamani haitoshelezi kabisa. Ibn Hazm al-Andalusi rahimahullah anasema la tujziu qimatun asla, thamani ya chakula haitoshelezi kabisa katika zakatul fitri. وقال الإمام البغوي في شرح السنة المجلد السادس صفحة 74 ولا يجوز إخراج القيمة، haijuzu kutoa thamani, haijuzu, haifai kutoa thamani ya zakatul fitr, haifai. وصح عن الإمام النووي قوله لم يجز عامة الفقهاء إخراج القيمة وأجازه أبو حنيفة. الإمام النووي رحمه الله katika sharhi yake Sahihi Muslim anasema lam yujiz ammatul fuqahai, maulama wa fiqhi wote hawakujuzisha kutoa thamani ya zaka ya chakula. Wa ajazahu Abu Hanifa, Abu Hanifa ndiye amejuzisha hivyo. Abu Hanifa ndo amejuzisha hivyo, lakini mafukaha wote kina Imamu Shafi'i, kina Imamu Ahmad, kina Imamu Malik na wengineo hawakujuzisha kutoa thamani ya chakula. Wote wanafuata lafdhi la Mtume SAW sallam, sa'an min tamrin au sa'an min zabibin wa hakadha. Wa fi ad-Durar as-Saniyya المجلد الخامس صفحة 224 عن الشيخ عبد الله بن عبد العزيز العنقري قوله إخراج زكاة الفطر من النقدين لا يجزئ ولو تعذرت أجناس الطعام. إخراج زكاة الفطر من النقدين لا يجزئ، kutoa zakatul fitri katika naqdaini, dhahabu na fedha, haitoshelezi. Walau taadharat ajnasu taam, hata ikiwa uzito sampuli hizo za vyakula, kama hata vyakula havipatikani, ni uzito kupatikana, pia haijuzu kutoa dhahabu na fedha katika zakatul fitri. Kwa ni lazima vyakula. Hawa ni maulama wote wanaosema lazima vyakula, haijuzu thamani ya vyakula, hata kama mtu atatoa dhahabu badala ya mchele atoe dhahabu, au badala ya mchele atoe fedha, haitamtosheleza. Wa ilayhi janaha Ibn Uthaymin a'la Allahu darajatahu fi illiyin, na kwa kauli hiyo pia ndiyo ameisema na kuipondokea na kuitaja na kuihimiza Sheikh Ibn Uthaymin a'la Allahu darajatahu fi illiyin, haythu sarraha bi annaha la tujzi'u min ad-darahimi wal-furush wal-libas wa aqwati al-bahaim wal-amti'a wa ghayriha. Ibn Uthaymin rahimahullah anasema katika fusulun fi siyami wat-tarawih waz-zakah, kitabu chake hicho anasema hivyo, la tujzi'u min ad-darahimi wal-furushi wal-libasi wa aqwati al-bahaimi wal-amti'a wa ghairiha, haitoshelezi zakatul fitri kutoa darahim, pesa, walfurushi na magodoro, wallibas na nguo, wa aqwati albahaim na vyakula vya wanyama, walamtia na mizigo mingine, wa ghairiha na vinginevyo, vyote hivyo haitoshelezi. Mtu akitoa mamilioni badala ya zakatul fitri kilo 2.5 akatoa pesa mamilioni, haitamtosheleza hiyo. Wacha pesa za Kenya, akitoa dola milioni haitamtosheleza na zakatul fitri, lazima atoe chakula. Lianna dhalika khilafu ma amara bihi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hilo ni kinyume cha alivyoamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sababu Mtume anasema faradha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zakat al-fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir. Vipi wewe utageuza utoe pesa? Waqad qala sallallahu alaihi wasallam man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo ni rad, ay mardudun alayhi, itarudishwa, haitakubaliwa. وللشيخ أحمد شاكر رحمه الله في تعليقه على الترمذي رد نافع وماتع الذين يسوغون بأفكارهم الكليلة وعقولهم العليلة إخراج القيمة، فراجعه. الشيخ أحمد شاكر رحمه الله katika taaliki yake ya Jami' at-Tirmidhi Ana raddi nafi, ana raddi yenye manufaa nzuri kwa wale wanaojuzisha kwa fikra zao punguani na akili zao dhaifu, wanaojuzisha kutoa thamani ya chakula. Farajihu, rejea taaliki hiyo, fa innahu azizun wa nafis, kwani taaliki hiyo ni aziz na taaliki nzuri. Wadaa anka tablisa iblis, wachana nayo talbisi ya iblis, wachana talbisi ya iblis, wachana talbisi ya iblis, fuata maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kutoa chakula, pishi ya chakula, si kutoa pesa wala si kutoa dola wala si kutoa euro wala si kutoa yen wala dirham. يقول الشيخ الجزائري حفظه الله: هذا آخر ما يسر الله عز وجل لي جمعه أو جمعه وتسطيره. هذا آخر ما يسر الله عز وجل لي جمعه وتسطيره، وأسأله سبحانه وتعالى أن ينفع بها عباده في كل البلاد، وأن يدخر لي أجرها وثوابها ليوم التناد، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayasahilishe haya yote tuliyoyaelezea, ayasahilishe katika fahamu zetu na tuyatekeleze, tutekeleze yote tuliyofundisha haya leo na hayo yaliyopita. Tunamwomba Allah ayawafikishe yaingie katika fahamu zetu na tuwe na utekelezaji baada ya kuyafahamu, halafu tuyatekeleze, sababu hii ndiyo natija ya ilmu. Natija ya ilmu ni amal, thamaratul ilmi al-amal. Natija ya ilmu ni utekelezaji wa ilmu hiyo. Kwa tumesoma, walillahi alhamdu, tumefahamu tulioyafahamu. Kwa linalotakiwa sasa hivi ni utekelezaji wa haya tuliyoyasoma na utekelezaji wa hayo tuliyoyafahamu. Hivi ndivyo anavyotakiwa kila Muislamu. Kila Muislamu baada ya kusoma na kufahamu ni wajibu juu yake kuyatekeleza aliyoyasoma, sio ayasome halafu ayawache tu hapa hapa manake amesoma. Hapana, lazima baada ya kusoma ukishajua, lazima sasa utekeleze. Jambo la kutekeleza ni jambo la lazima kwa Waislamu, baada ya kujua tu walioyasoma, baada ya kujua sunna, baada ya kujua kila kitu walichokisoma cha sawa, lazima watekeleze walivyovisoma. Kwa tumejua sunna walillahi alhamdu, tumejua bid'a ni zipi, tuache bid'a, tutekeleze sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatihil ula an yuwaffiqana fima qara'nahu wa fima alimnahu, wa an yuwaffiqana al-amala bima darasnahu wa ma alimnahu. Wallahu a'lam. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.